Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rafiki yangu, karibu tena katika mfululizo wetu huu wa mada hizi za Ramadhani, na kama ambavyo tumekubaliana, mpenzi wangu, rafiki yangu, kwamba tunakwenda kugombania pointi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwamba nani zaidi atatenda mema kumzidi mwenzake, ili tuweze kujiongezea nafasi zetu za kuwa miongoni mwa rafiki zake Mwenyezi Mungu, miongoni mwa watu ambao tutajizolea nafasi ya juu katika pepo yake Mwenyezi Mungu mtukufu. Naam, sasa leo nataka niwaambie kitu ambacho kimenishangaza katika Qurani, katika sura ya 6 aya ya 110. Aya hii inatisha katika Qurani. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu amesema atakwenda kugeuza nyoyo za watu, atatia giza katika nyoyo zao, hawatojua kweli wala uongo, hawatajua jema wala baya, wao wataishi kana kwamba sio watu. Kwa nini aya hii imenitisha? Kwa sababu Mwenyezi Mungu akikugeuza nafsi yako, yeye ndo aliyeiumba nafsi yako, yeye ndiye anayejua nafsi yako ina nini ndani, na yeye ndiye anayejua nafsi yako imeumbwa kwa, yani ameweka combination gani mpaka kaumba nafsi yako. Sasa mtu huyu ambaye aliyegeuzwa nafsi na Mwenyezi Mungu ana nini tena hapa kwenye hii dunia isipokuwa hasara? Mwenyezi Mungu ndiye anayejua combination gani ameziweka ili nafsi yako itokee, na yeye ndo anaigeuza, kwamba utakuwa kipofu lakini unaona, utakuwa kiziwi lakini unasikia, hutosikia kuhusu wema wala hutoona kuhusu wema, utakuwa umepigwa giza katika moyo wako. Hii ni hasara kiasi gani rafiki yangu, kwamba Mwenyezi Mungu anakuambia katika sura ya 6 aya 110 utapata faida zote za dunia, starehe utapata, watoto utapata, riski utapata, lakini kitu kimoja tu, utakosa amani, utakosa furaha, utalala lisaa tu amke ubaki macho. Kwa sababu gani? Nafsi yako ina maradhi. Mwenyezi Mungu ameigeuza, amekutia upofu ungali na macho, amekutia uziwi ingali na masikio. Na mtu huyu ni mtu gani? Mtu ambaye amepita mipaka. Umeletewa mawaidha we husikii, umeonywa we husikii, umevuka mipaka husikii, hutaki kufanya mabadiliko. Wazee wangu wameishi hivi hivi, mbona wameishi? Mimi namhitaji Mwenyezi Mungu wa nini? Mbona na kipato? Sina haja ya kumwomba Mwenyezi Mungu, mimi na watoto na pesa na cheo. Basi Mwenyezi Mungu anakugeuza nafsi yako, unakuwa maskini, maskini wa hisia, husikii uchungu, husikii raha, una furaha, una kila kitu lakini uko empty. Ukiwasogelea watu hawakutaki, sababu wanajua huna kitu ndani, uko wazi kama debe tupu. Kuna mtu ambaye ana bahati mbaya kama wewe, umelala kwenye nyumba nzuri, lakini unalala nyumba lisaa moja tu, unaamka unabaki macho. Una kila kitu kwenye maisha yako lakini huna furaha. Kwa nini? Umegeuzwa nafsi na Mwenyezi Mungu. Kwa nini huogopi ufikie hatua hiyo na Mwenyezi Mungu? Wangapi katika zama zetu, rafiki zangu, hawana furaha na maisha yao? Wangapi? Wangapi wana kila kitu ila hawana amani? Wangapi wana mali lakini usiku hawalali, wanaogopa. Mtu mpaka akitembea na mlinzi, anaenda dukani kununua nyanya yuko na mlinzi. Kwa nini? Kwa nini umekosa amani? Ili watu wakuone wewe ni mtu wa thamani, lazima uvae nguo ya thamani fulani, lazima uvae nguo ya jina fulani. Kwa nini unapenda kuthibitishia watu kwamba wewe ni wewe kweli? Kwa nini usiache matendo yako ndio yakathibitisha wewe ni wewe kweli? Kwani hujui kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kutoa utambulisho wako ikiwa wewe umemfanya ni rafiki yako? Kwa nini wewe inabidi kujitambulisha kwa vitu unavyomiliki? Sisi sio chochote. Anaweza kutufanya chochote saa yoyote, hata pia kukuua. Upo katikati wa saini dili na ukafa. Upo katikati wachukua pombe na ukafa. Upo katikati wafanya uzinifu na ukafa. Saa yoyote. Kwa nini huogopi? Kwa nini huna haya? Lini utafurahi? Usikii hamu ya furaha? Una kila kitu lakini mke wako hana furaha na wewe. Una kila kitu lakini mumeo hana furaha na wewe. Una kila kitu lakini wanao hawana furaha na wewe. Una kila kitu lakini wazee wako hawana furaha na wewe. Una kila kitu lakini jamaa zako hawana furaha na wewe. Ukitoa msaada unatoa kwa ria. Ukifanya jema unafanya kwa ria. Njoeni, njoeni, njoeni. Leo nimetoa. Kwa nini nataka kutuma address? Kwa nini nataka kutuma matangazo? Njoeni mtanikuta maoni fulani. Niekeni nimefanya jambo fulani. Kwa nini?
Kwa nini huna furaha? Wadhani sisi tukikuangalia hatujui kama wewe una furaha? Nani atataka kuwa karibu na wewe na wewe huna furaha? Nani anataka tabu katika hii dunia? Kwa sababu kama huna furaha una tabu, na kama una tabu utatupa sisi tabu. Hatutaki mtu asiyekuwa na furaha. Mwenyezi Mungu atakufanya uwe mpweke kwa sababu wewe huna furaha. Amekugeuza nafsi yako, umechukua wajibu na majukumu ya kuwa mwovu katika hii dunia, na yeye ameahidi nakwambia katika aya hii ya 110 kwamba nafsi yako atageuza, utakuwa kipofu mwenye macho, kiziwi mwenye masikio, kilema mwenye nguvu, lakini hutopata furaha katika dunia hii. Utakuwa na kila kitu, hutopata furaha, hutopata usingizi. Kila saa utakapokaa moyo wako utakuwa unapasuka, ni moto tu kwenye roho yako. Ukilala tabu, ukitembea tabu, watu wote watakugeuka, watu wote watakwenda kinyume, kwa sababu hamna hata mtu mmoja ambaye yupo na wewe kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kila mtu yupo na wewe kwa sababu wewe ni mwepesi kudharaulika. Watu wanakuja kujua siri zako, kumbe la, kumbe hata wewe umedharaulika, kumbe hata wewe watu wamekunyosha. Heshima yako iko wapi? Bakiza miaka 10 uingie katika mlango Mtume wa Mwenyezi Mungu aliosema watu wa umma huu watakufa kuanzia miaka 70. Umebakiza miaka 10, tubia basi. Hutaki, kila ukiusiwa hutaki, badala ushtuke useme mimi Mola wangu kishangeuza nafsi yangu, ngoja nirudi nyuma, wazidi kwenda mbele. Umekuwa kama kuku uliokatwa shingo, hutaki kuangalia mbele, hutaki kuangalia nyuma, wewe umejaa wewe tu, kiburi. Kila kitu kinakuisha, mimi, wewe, sote tutakuisha. Lakini kama huruma ya Mwenyezi Mungu ndani yako imekwisha, basi una nini? Badilika rafiki yangu, jionee huruma nafsi yako na kesho yako, waonee huruma watoto wako. Kataa mambo ya kale, amua kubadilika. Na katika baraka hii ya Ramadhani, ukiingia ukitoka, toka na point kwamba mimi nimebadilika Ramadhani ya mwaka 2026, sitaki kuwa yule wa miaka ya nyuma. Nimeamua kubadilika, japo nimezeeka, lakini nimebadilika kwa sababu Mola wangu hachagui, anampokea yoyote ambaye yuko tayari kubadilika. Nakupenda sana, nakutakia kila laheri rafiki yangu. Allahumma barik.